Unayazungumziaje? Vipi utaweza kuyatatua na chanzo cha vijana kama hawa kujitokeza ni nini labda?
Chanzo cha vijana kama hao ambao ni magenge ya uhalifu hapa Mombasa ni uzao wa kaunti ambayo imekataa kuwajibika. Vijana wengi wametengwa na hawahusishwi. County government ya Mombasa leo imepatia kama kwa mfano biashara jamii moja au watu fulani, vijana wanakuwa hawana ajira, hawana kazi, hawana biashara. Sasa ile idleness kama vile wazungu walivyosema ya kwamba an idle mind is a devil's workshop. Hapo ndio vijana wanadanganyana ya kwamba njia ya haraka ya kupata pesa hapa kwa hapa ni kuchukua panga, kuchukua pipe, kuingia mahali, kuiba na kupora. Lakini mimi kama governor, nafasi hii nikiipata, nitahakikisha kwamba wale vijana wamekuwa engaged. Tutawatengenezea cultural centers zao, tutawasaidia wapate blue collar job, tutawasaidia wapate white collar job. Kivyovyote vijana wasikae idle, na tutapunguza kung'ang'ana vile tutakavyoweza ili kuweza kupigana na mihadarati ambayo imejaa sana hapa kwetu Mombasa. Asante.
For me, I will stick.